Basi maaskofu wetu na wachungaji wote mliofika hapa, viongozi wetu tukiongozwa na Mheshimiwa RiggyG, the second Deputy President, Mheshimiwa Kalonzo Musyoka, the 10th Vice President of the Republic of Kenya, Mheshimiwa Eugene Wamalwa, Mheshimiwa JB Muturi, viongozi wote waliofika na wananchi, hamjamboni. Bwana Yesu asifiwe. Mwathani agocwo. Ndukigeithio ũcio ngĩmwĩra geithio nĩ jiũnyũ tu. Asante. Na mimi pia nitakuwa mfupi wa maneno. Mwanzo nishukuru wachungaji wote kwa kutuletea wote wachungaji na makanisa yote ya area hii ili tuweze kumuomba Mwenyezi Mungu. Nataka kusema ni jambo muhimu sana na la busara. Asante Wakili Muriu, ndugu yangu, kipara mwenzangu, acha nimuite hivyo. Yeye huvalia kofia mara nyingi, lakini sasa bahati mbaya huwezi kuvalia kofia kanisani. Kipara sasa kinaonekana. Na kwa hiyo ni vizuri makanisa yote yakiungana. Mnajua kwa sababu gani? Kwa sababu huenda mchungaji mmoja akawa na dhambi na Mwenyezi Mungu yuaja kujibu maombi yetu. Semeni amina. Huenda labda 10th Vice President hanijui sana. Mimi naelewa sana mambo ya kikanisa. Kiongozi wangu wa chama RiggyG anajua, maanake mimi tangu utotoni nilikuwa nataka niwe padre wa Kikatoliki, lakini kwa sababu ya udhaifu wa mwili nikaona kwamba siwezi kuishi bila bibi, nikaoa, na hivyo basi maono yakapotea ya kuwa padri. Lakini uhubiri bado niko nao, na baada ya siasa nitakuja kuhubiri. Kweli si kweli? Si mtanitawaza? Nataka nikwambie Bishop Muriu, pole sana sikuwa nimepata namba yako, manake tulipatana Kiambu. Sasa huo mwezi mmoja hatujapatana, ndio sababu sikuwa na namba yako. Mimi najibu simu zote za wachungaji, ila ungeniandikia tu ujumbe uniambie ni Askofu Muriu yuko hapa nakupigia, ningekupigia. Na kwa hivyo tafadhali ukumbuke kuandika ujumbe. Ndio ndakĩhota gũcambia atĩ ndiguaga, ndioyaga thimũ cia atungatĩri, na nĩguo ndĩ mwathĩki, na nĩ waigua ndĩ o mũhunjia wetereire. Rĩu ndingĩenda gwĩka ahunjia ũru. Na kwa hivyo mimi nataka nimalizie kwa kusema kwamba watu wetu, mnapoona tumeambatana na hawa viongozi wetu, ni kwa sababu vita tulivyo navyo ni vita vikali, vita vya kutoa chui kwenye zizi la kondoo na ng'ombe, na ni vita vinavyohitaji wote tushikane pamoja ili tuweze kumtoa huyo chui. Si mnamjua? Mhamfahamu? Hamfahamu? Na kwa hivyo tunataka tumtoe, kwa sababu yeye, kama alivyosema ndugu yangu Wakili Muriu, yeye uongo wake ni mwingi sana, unamtoka kama kifaduro. Mwajua kifaduro ni nini? Measles au magwo ni maheni ta gĩthũkũ, ni ona nĩ andigithagia mũndũ ũyũ aciarĩtwo nũ. Na kwa hivyo ni lazima tutafute tuone kwamba ameondoa uongo wake wote. Pili, na mimi nasema haya wachungaji, najua tunastahili kusamehe mtu, ila ni lazima mtu atubu ili apate kusamehewa, si ni kweli? Mimi nitaachana kupigana na huyo Kasungu siku atakapojitokeza mbele ya kanisa aseme kwamba ametubu dhambi za kuua watu wetu ndani ya kanisa kwa kuwachoma kule Kiambaa. Arudi aseme amekuja kutubu kwa sababu ya kuwaua watoto wetu 2024, 2025. Hapo ndipo mimi nitaanza kupigana na yeye. Na andũ aitũ muona tukiaria tiga tũraria mũngĩthĩtwo ta wa ngano. Tunaelewana? Na kwa hivyo sisi tulijitolea tukasema sisi tutapigana na huyu mtu mpaka atoke. Koguo muona tukiaria mutikera gwate ano siasa mekaga tiga tũraria ona ici kanitha itingĩrathiĩ na mbere. Si mnajua hivyo? Kwa hivyo hatuna wakati mwingi, na basi mimi nataka niseme nashukuru viongozi wetu, ila tunawaomba pia washikane, wakae kama wameshikana. Wangapi wanataka viongozi wetu wakae pamoja? Washikane ili waweze kumtoa nani? Yule chui kule ndani.
Mimi naweza kuzungumza sana, lakini sitaki niendelee sana, nataka nimtambue. Nimeambiwa kuna